Kawaida kila mwanzo wa mwaka, kila mmoja ndani ya kanisa anawajibika kutoa malimbuko. Sadaka ya malimbuko inapatikana kitabu cha Ezekieli 44 mstari wa 30, naomba nikusomee. Anasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Sadaka ya malimbuko, faida yake ya kwanza, inakalisha baraka kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Kwa ni sadaka ambayo inafungua lango la baraka kwenye msimu mpya wa mwaka. Kwa kama unataka mwaka wako uwe na baraka, usizuie mkono wako kutoa malimbuko. Zao la kwanza la msimu wako wa kwanza wa mwaka. Kila mwaka ni msimu. Ndio maana alisema mkifika mwaka wa saba utakuwa mwaka wa sabato kwenu, mwaka wa mapumziko, nami Mungu nitawapa raha. Kwa mwaka huu 2024 lazima tuachilie malimbuko yetu, kila mmoja kutokana na kazi zako za mikono, usiache kutoa malimbuko. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa sadaka ya malimbuko inafungua lango la baraka zenye kuongezeka, increasement blessings. Unapotoa malimbuko, maana yake unamwambia Mungu, niongezee kwenye kipato. Na Mungu anasema ukitoa malimbuko, ghala zako, biashara yako, ghala zako, ofisi zako, ghala zako, miradi yako, eneo unalozalishia litajaa faida mpya. Kwa Bwana anasema mheshimu Mungu. Kwa yeyote ambaye anataka ndani ya mwaka aone baraka tele na ongezeko tele, atoe malimbuko. Kwa hiyo baba, mama, usiache kutoa malimbuko. Ni sadaka ambayo wengi hawataki kuisikia, lakini isikie. Fungua msimu wako kwa malimbuko. Unapotoa malimbuko, faida ya pili anasema ghala zako zitajazwa. Faida ya tatu ya kutoa malimbuko, Zaburi 20:3-4. Anasema Bwana azikumbuke sadaka zako zote. Bwana akumbuke malimbuko yako na kuzitakabari dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mashauri, mipango. Kwa mipango yako ya mwaka uliyoipanga Januari to December, ukatoa malimbuko, Mungu anakwenda kuitimiza mashauri yako, mipango yako, makusudio yako ya mwaka. Yatolee malimbuko. Mwanzo wa msimu toa malimbuko ili mashauri yako, mipango yako, makusudio yako, plani zako ziweze kutimia. Kwa unapokataa au unapoacha ama unapojigairisha kutokutoa malimbuko, maana yake plani zako hazitafanya. Hujafungua msimu, hujafungua msimu. Sadaka ya malimbuko inafungua msimu. Usile faida uliyoipata Januari, usile mshahara ulioupata Januari, usile mapato uliyoyapata Januari. Ni malimbuko kwa Bwana. Kwa bahati mbaya kuna watu wengi wanakula, kumbe wanakula na kesho yao. Kwa kabla hujala Mungu ale, kabla hujaanza msimu anza na Bwana. Kwa Januari hii lazima tuachilie malimbuko ili mashauri yetu yatimizwe mbele za Bwana. Faida ya nne ya kutoa malimbuko inapatikana Zaburi ya 91 ule mstari wa 10, tuanzie mstari wa 9 mpaka mstari wa 16. Unapotoa malimbuko anasema, kwa kuwa yeye Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, yaani magonjwa hayataingia nyumbani mwako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na joka, wana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa umenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtunza.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Sema amina kwa Yesu. Kwa unapotoa malimbuko kuna faida. Kwa faida ya nne, Mungu anaondoa mabaya. Faida ya tano, Mungu anaondoa magonjwa. Yasiwe kwenye msimu wako, yasiwe kwenye mwaka wako, yasiwe kwenye familia yako. Mungu anayaondoa. Nitakuondolea magonjwa. Sio wewe unayaondoa, yeye Mungu anayaondoa kwa sababu unampenda. Kwa kitendo cha kutoa malimbuko, Bwana anasema nitakuagizia malaika. Faida ya sita, wewe hautaenda peke yako kwenye biashara, hautaenda peke yako kazini, hautaenda peke yako. Kila eneo utakalo kuwepo, malaika wa Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mungu atamwagiza. Kwenye elimu za watoto Mungu atamwagiza. Lakini lingine la saba anasema siku nyingi. Maana yake kama kuna watu walidhani biashara yako ni nguvu ya soda, wataiona siku nyingi. Kwa unapotoa malimbuko, mwambie Mungu, naomba uniagizie malaika, naomba unipe siku nyingi, naomba uniondolee mabaya kwenye biashara, mabaya kwenye ndoa, mabaya kwenye kilimo, mabaya kwenye ufugaji, mabaya kwenye elimu yangu, mabaya kwenye malango ya familia yangu. Mungu naomba uniondolee mabaya. Mabaya Mungu atayaondoa. Faida ya nane, unapotoa malimbuko mwanzo wa mwaka, Bwana atauvika mwaka wako taji ya wema. Zaburi ya 65 mstari wa 11, umeuvika mwaka taji ya wema yako, mapito yako yadondoza unono. Faida ya nane, mwaka wako utavishwa mema. Utavishwa mema. Kuna mwaka wa mabaya, wengine wasema mwaka wa shetani. Wewe hautakuwa na mwaka wa shetani, utakuwa na mwaka wa Mungu. Unapotoa malimbuko, faida ya tisa, Ayubu 20:15, Biblia inasema amemeza mali naye ataitapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Kwa wale ambao mali zenu zimemezwa, umewekewa zuio wakameza uchumi, miaka yako nenda rudi, huna unachokipata. Nataka nikutie moyo, ukiachia malimbuko mali yake itatapikwa. Yona alimezwa mzima mzima, alikuwa anakwenda, anatakiwa aende Ninawi, akajikuta akili yake inampeleka aende Tarshishi. Lakini Biblia inasema akamezwa kupelekwa Ninawi kwenye kusudi la Mungu. Kuna waliomezwa wakaondolewa kwenye kusudi la Mungu, na kuna waliomezwa wakaingizwa kwenye kusudi la Mungu. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Lakini hapa naongelea mali ya mtu inaweza kumezwa. Ukawa ni mtu ambaye huna mali, na sababu za kutokuwa na mali si kwa sababu hufanyi kazi. Adui ameweka zuio kwenye mfumo wa utoaji wa sadaka. Kwa usizuie malimbuko. Hasara ya kuzuia malimbuko moja kubwa, utakufa kabla ya muda. Matendo ya Mitume sura ya 5. Anania na Safira, kwani kilichowao ni si malimbuko? Matendo ya Mitume sura ya 5. Kwa Anania akapewa dhamana ya kwenda kuuza viwanja, akaenda akauza kiwanja. Biblia inasema akapata faida kubwa kweli kweli. Mtihani wa taifa ukawa ni kubeba ile sadaka kuipeleka kanisani. Wakakaa na mke wake kikao cha nyumbani cha faragha, wakaamua kukata fungu, wakalikata nusu. Walipolikata nusu, haleluya, sadaka ikafika madhabahuni. Roho wa Mungu akasema, huyu sio mwaminifu, ametoa nusu, nusu ameificha. Na inawezekana Anania na Safira walikuwa na sababu za kifamilia kwamba tukitoa hii tutakula nini? Hebu tubakize kidogo. Tukitoa hii tutafanyaje? Hebu tubakize kidogo. Limbuko. Walipobakiza, tasoma pale Petro anamwambia Anania, kwa nini unamwambia Mungu uongo kwamba hujafanya biashara, kwamba hujafanya kazi, kwamba hujapata mshahara, kwamba huna kipato? Kwa nini unamwambia Mungu uongo? Akainama pale pale. Biblia inasema akafa. Kilichomuua Anania na Safira ni sadaka zao. Hawakufanya kwa uadilifu, walifanya kwa kuzuga. Usitoe sadaka kwa kuzuga, toa sadaka kwa moyo wa kupenda kwa Mungu wako. Mimi kazi yangu ni kukufundisha, wewe kazi yako ni kuamua kutoa ama kutokutoa. Kama Anania na Safira wameandikwa kwenye Biblia, mimi siwezi kuwaruka, lazima nikuonyeshe umuhimu wa kutoa malimbuko. Yule baba akafa hakunywa pombe, yule mama akafa hakunywa pombe, wakafa na sadaka zao wakaziacha pale kanisani. Sijui walizitumia kwa shughuli gani. Siku ile tukifika mbinguni tutamuuliza Petro, wale walikufa wakaacha sadaka mlizifanyia nini?
Unaweza ukatoa sadaka na ikaingia kwenye chombo isikupe baraka kwenye maisha yako, kwa sababu umeitoa kihuni, kwa moyo wa kihuni. Sadaka yote ambayo inatolewa bila imani ni hela madhabahuni. Sadaka lazima isukumwe na imani. Na mimi nakufundisha na kupa maandiko ukaangalie. La mwisho ambalo nakumbushwa hapa ni Wafalme wa Kwanza sura ya 17, yule mwanamke kwenye lango la mji wa Sarepta. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi ule wa 20. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mmoja alikuweko huko akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, naomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na wanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama nilivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ukajifanyie nafsi yako na wanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, yeye na mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi, kila mmoja aseme amina. Mama huyu mjane wa Sarepta alikuwa kwenye hali ngumu sana ya kiuchumi. Anakuja mtu wa Mungu anamwambia, mama, naomba unipe mkate. Mama anasema, kama Mungu wako aishivyo, sina cha ziada, nilicho nacho ni kidogo, nataka nile nipike nife na mwanangu. Akaambia, kwanza nenda kanifanyie mimi first fruits, anza na Mungu. Eliya anamwakilisha Mungu, anasema anza na mimi. Kweli una bajeti, anza na Mungu. Kweli una mpango, anza na Mungu. Kweli una mahitaji, anza na Mungu. Kweli una njaa, anza na Mungu. Yule mama akashindana na roho yake kama wewe utakavyoshindana, nipeleke nisipeleke. Akamwambia mama, nenda kwanza uniandalie mimi, baadaye nenda kajiandalie wewe. Maisha yanaendelea. Una miezi 12, una siku 365, utafanya mambo makubwa na mengi, lakini mimi nakushauri na Biblia inanielekeza uanze na Mungu. Waambie wanangu waanze na mimi madhabahuni. Malimbuko ni ya muhimu, yanafungua mlango na malango ya kesho na kesho kutwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.